Sifu wewe, wewe unastahili, wewe unastahili.
Na jana tulimalizia na kuona jinsi ulivyosaidia wana wa Israeli. Tuliona jinsi ulivyosaidia mtumishi wako Daudi. Na vile vile hata sisi tunajua ya kwamba utatusaidia. Yeyote amefika katika mkutano wa siku ya leo, ninambariki nikiomba vile vile yule ambaye anasikiliza sauti yetu akiwa mbali na karibu apate baraka zako, apate kuinuliwa na wewe, maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, tuseme amen. Naomba uketi. Tena ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi pia kuja siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambapo ndio tunamaliza wiki hii, ndio tunamaliza mkutano wa wiki hii. Na Mungu ametusaidia, ametuhubiria, ametupa neno. Na jana nilikuahidi nitasoma neno ambalo limeandikika katika Isaia 50 aya yake ya 9. I promised that I will read for you Isaiah 50 and verse 9. And that is what I want to do. It is the sovereign Lord who helps me. Who is he that will condemn me? They will all wear out like a garment. The moths will eat them up. The Bible here records that only God who is sovereign is able to help us. Our God is sovereign. It is the Lord. It is the sovereign Lord. It is the sovereign Lord. When you talk of sovereign, ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni Mungu mwenye uweza wote. Ni Mungu asiyepingwa na yeyote. Ni Mungu ambaye, haleluya, ana uwezo. Na katika uwezo huo anasema ni yeye anaweza kutusaidia. It is the sovereign Lord who helps me. Ni Mungu mwenye uwezo wote hunisaidia. Hivyo ndivyo mwandishi wa Isaia anasema, ni Mungu mwenye uwezo wote ambaye hunisaidia. Na anaendelea kusema, who is he that will condemn me? Ni nani atakayenihukumu? Ikiwa Mungu ndiye msaada wangu na yeye ndiye anaweza nisaidia, ni nani anaweza kutuhukumu? Who can condemn us? No one. Wakati Mungu ako katika upande wako akusaidie, nikueleze, hakuna ambaye atakuhukumu. Hakuna mmoja atakayekuhukumu. They will all wear out like a garment. The writer of Isaiah chapter 50 verse 9, he is talking about his enemy. He is saying they will not be able to condemn him or to condemn him because they will wear out like a garment. Wataisha. Wataisha kama nguo. Mimi nishakuwa na nguo nyingi kutoka wakati nilikuwa mtoto mchanga. Nguo nyingi zangu zimeisha. Nyingi. Hata juzi nilitupa ingine. Imeisha kabisa. Hata ukipeleka kwa fundi iwezi kurudi vizuri. Sasa hivyo ndivyo mwandishi anasema, Mungu akikusaidia hata adui zako hawatakaa, wataisha. Na tunasema adui wetu ambaye sasa ni mkubwa ni ugonjwa huu ambao umetuadhiri. Utaisha kama nguo. Nguo ikiisha huo unaifanya nini? Unaichoma ama unaizika. Mimi sijui wewe vile unafanya wakati nguo yako imeisha. Na nikitaja nguo nataja nguo zote, nguo zote. So long ni nguo na ni yako na umeivaa, ikiisha wewe unaifanya namna gani? Kama saa hii tunavalia hizi barakoa na ikiisha unaitupa.
Haleluya! Hivyo ndivyo mwandishi anasema, hata adui zako wataisha kama nguo. Na adui wa kwanza ambaye tunaomba aishe ni ugonjwa huu ambao umeathiri mambo mengi. Uishe, uishe. Na Mungu ana uwezo, akitusaidia ana uwezo. The moths will eat them up. Maana anasema watakuliwa na wadudu, watakuliwa. Wakishaisha kama nguo watakuliwa. Hivyo ndivyo tunasema COVID iishe, ipate kitu cha kuila. Mungu ana uwezo, anaweza tuma kitu cha kula, COVID iishe kabisa. Kama vile wale magician wa Farao walipoangusha fimbo zao chini zikatokea tujoka tudogo. Nashukuru Mungu, Musa alikuwa na fimbo kubwa, ilipoangushwa ilikula uto tujoka tuote. Mungu anaweza kuhakikisha atafute kitu ambacho kitakula ugonjwa wa COVID uishe. He is able. He is able to bring something that will eat up COVID-19 to its end. Na ninajua Mungu atatusaidia, Mungu atatusaidia. It is the sovereign Lord who helps me. Who is he that will condemn me? They will all wear out like a garment. The moths will eat them up. Let me read Hebrews chapter 13 verse 6. Hebrews chapter 13 verse 6. Allow me now to go to New Testament. Hebrews chapter 13 verse 6. What does the Bible say in English? So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can man do to me? We will speak out with confidence. I will speak out with confidence that the Lord is our helper today. I'm speaking with much confidence, with more confidence, that the Lord God is our helper. We will not be afraid, even because of this disease. God is able to finish it to its end. Mimi sijui ni adui yupi amekukabili, lakini ukiwa na ujasiri na kujua ya kwamba Mungu anaweza kusaidia, he will do so. He will do so. Ni nini hiyo imekukabili? Hata ugonjwa huu umetukabili, hatuuogopi, maana tunajua Mungu atafanya jambo. God is ready to do something new in our life. Katika mji wa Nakuru, katika kanisa lake, katika nchi yetu ya Kenya na hata dunia mzima, God is able. Tunajua atatusaidia. And that's why we are speaking out with more confidence, because we know and we are very sure that the Lord God is our helper. So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can a man do to us? I will not be afraid, because the Lord God is fighting for us. He is fighting on our behalf. If you read verse 5, the Bible says, keep your life free from the love of money and be content with what you have, because God have said, never will I leave you, never will I forsake you. Usisahau sehemu hii tunaangalia ule usaidizi wa kiungu, that divine help. Usaidizi wa kiungu, vile Mungu anaweza saidia watu wake. Nikasema juzi, watu wanaweza kusaidia, lakini ni tofauti sana na vile Mungu anaweza kusaidia. Watu wanaweza amrishwa na Mungu kukusaidia, hiyo ni tofauti. Mtu anaweza amua yeye mwenyewe peke yake kukusaidia, na watu wanaweza amrishwa na Mungu kukusaidia, na Mungu mwenyewe anaweza kusaidia hata kabla ya watu kuingilia. So ninaongea kuhusu vile Mungu anasaidia watu wake.
God is our help, and we are speaking this with more confidence. Allow me to go forward. Niongee kuhusu njia ambazo Mungu anatumia, njia ambazo Mungu anatumia kuokoa watu wake. Njia, the way provided. Njia ambazo Mungu anatumia kuokoa watu wake. Njia ya kwanza ni wakati kuna mambo magumu katika safari ya maisha. Kama sasa ninajua kila mtu ako katika ugumu. COVID imeleta ugumu kwa kila mtu. COVID haichagui kama vile imesemwa, haichagui. Imeleta ugumu kwa wachungaji, imeleta ugumu kwa washirika, imeleta ugumu kwa wanabiashara, imeleta ugumu kwa watu wanaosafiri, imeleta ugumu kwa wale ambao wana magari, hata kwa transport, industry ya transport. Juzi si ndio wamefungua jinsi ya ndege zetu kuwa zikienda sasa na kwenda katika nchi zingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeleta ugumu katika safari ya maisha. Na kwa hiyo Mungu ana uwezo katika safari, tuko safarini. Wale ambao wamefika ole wao, sisi tuko safarini, tunajua kuna mahali tunaenda. Wale wamefika dunia hii wanasema ni yao, ole wao, maana sisi tuko safarini, lakini kuna ugumu hapa na pale. So katika safari ya maisha, katika ugumu wa maisha, Mungu huwa anatualia njia ya kusaidia watu wake. Hata saa hii safari iliyo ngumu, Mungu atatualia njia. Maybe allow me to read Exodus chapter 14 and verse 16. Exodus 14 and verse 16. What does the Bible say? Exodus 14 and verse 16. Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water, so that the Israelites can go through the sea on the dry ground. Hapa ni pahali Mungu amesaidia wana wa Israeli kutoka Misri, kutoka katika utumwa, kutoka katika mateso ya Farao na watu wa Misri, na wameondoka, wameng'oa nanga, lakini wamefika katika bahari ya Shamu, nayo imejaa. Sasa safari imekuwa ngumu, wana wa Israeli wameanza kulia, afadhali ungeacha tukae Misri. Kwa nini umetuachilia tuje tufe hapa karibu na ziwa la Shamu? Kwa nini Mungu ametuachilia tuje tufe hapa tuuliwe? Afadhali wangetuacha tufanye kazi huko, tukae huko bila kufa. Sasa tutauliwa na hawa askari ambao ni wa Farao, ambao wana farasi na mishale na kila aina ya silaha. Lakini maandiko yanasema Mungu akatengeneza njia ya kuokoa wana wa Israeli. He provided a way out because of the children of Israel. And the Bible is saying, Mungu akamwambia Musa, rise up your staff, uguze maji na kutakuwa na njia kavu, wana wa Israeli wapite. Hivyo ndivyo Mungu anafanya katika wakati huu. Kama pahali hakuna njia, Mungu atatengeneza. Where there is no way, God is able to provide one, or even two, or even three. Mungu huwezi muhesabia. He can provide even 100 ways. He is able to provide a way. Akaambia Musa, inua fimbo yako, guza maji. Na alipoguza maji, njia ikajitengeneza. Kukawa na njia kavu, wana wa Israeli wakapita. Na baadaye aliachilia maji yarudi, majeshi na wale ambao walikuwa wametumwa na Firauni wakafia hapo, lakini wana Israeli wakapita. This is what I want to say. Hii COVID, Mungu atatengeneza a way out for you. God will make a way. God will provide a way for you in these hard times in the name of Jesus. God will provide a way for me in these hard times. Akaguza maji, njia ikafanyika. Hebu nisome 15 verse 19. Exodus 15 verse 19. What does the Bible says? The Lord will reign. The Lord Exodus chapter 15 verse 19. Wacha nisome. When Pharaoh's chariot and horsemen went into the sea, the Lord brought the waters of the sea back over them. But the Israelites walked through the sea on dry ground. Majeshi wa Misri wakauliwa, wana wa Israeli wakavuka wakaenda katika shughuli zao. Let me wind today by reading Joshua 3 and verse 17. Joshua 3 and verse 17. I'm speaking about God is our help. We have confidence in Him. We have confidence He is able to help us. Exodus 3 verse 17. This is what the Bible says. The priests who carried the ark of the covenant of the Lord stood firm on the dry ground in the middle of Jordan, while all the Israel passed by until the whole nation had completed the crossing on the dry ground. Hapa tena ni katika mto Yordani. Wakati wana wa Israeli walitaka kuvuka na kwenda pande ile ingine, na ilikuwa ni msimu wakati mto umejaa, umefurika. Lakini nashukuru Mungu, mbele yao kulikuwa na makuhani na walikuwa wamebeba sanduku la agano. Wapendwa, let me tell you, katika maisha haya ni vizuri uwe na kuhani. Make sure you have a priest ambaye anakuongoza. If you want to succeed in this life, make sure you have a priest. Wana wa Israeli walikuwa na makuhani na walikuwa wamebeba sanduku la agano. Na vile vile usitafute kuhani juu umempenda tu, tafuta kuhani ambao unajua amebeba agano. Maana kuna makuhani ambao ni makuhani wa kujichagua, hawajabeba agano la Mungu. The Ark of the Covenant represents God, represent the power of God. So hawa makuhani hawakuwa tu makuhani tu, walikuwa makuhani lakini walibeba sanduku la agano. Ni vizuri ukijua mchungaji ambaye hajajichanganya ana Mungu katika maisha yake. It's very essential for you to know and discover a priest who is ordained by God and he is right standing with him. Maana unaweza kuwa kuhani lakini umefanya vituko, utashangaa, mtaangamia pamoja naye. So sanduku la agano linasimamia kuhani, makuhani waliokuwa na Mungu, na makuhani wanao Mungu wana nguvu, they have power to change things. Maana anasema walipokanyaga mto Yordani, maji yakakauka, wana wa Israeli wakapita, makuhani tu wakiwa wamesimama hapo. Na walipomaliza kupita, nao makuhani wakavuka pande ile ingine, mto tena ukarudi ukafurika the same kama vile ulivyokuwa. My brother, my sister, Mungu ana uwezo wa kutusaidia, na mara nyingine atatumia hata makuhani. Si tulisoma wakati viongozi akina Zerubabeli walipoenda kujenga nyumba ya Mungu, manabii walikuwa hapo kando yao wakijenga nao. Nabii vile vile anasimamia Mungu. The prophets of God were together with Zerubbabel when they were building the house of God. So maandiko yanasema vile vile wana wa Israeli wakivuka mto Yordani, the priests were among them carrying the ark of the covenant. So ukijua kuhani ambaye anajuana na Mungu vizuri, aweza kukusaidia kushinda vita hivi vya maisha haya. Ukiwa umemfanya kuhani, umekaa chini ya kuhani ambaye unajua ni kuhani ambaye anatumikia Mungu kwa kweli. Let me tell you, you will not die. You will not die. Na ukisoma maandiko utakuta watu wengi walikimbilia watumishi wa Mungu hawakupata kuumia. For example, mwanamke ambaye watoto wake walitaka kuchukuliwa Wachukuliwe wawe watumwa. Alikimbilia mtumishi wa Mungu akasema, oh, mtumishi wa Mungu, watoto wangu wanataka kuchukuliwa, na ukijua mume wangu alikuwa ni nabii, watoto wake hawakuchukuliwa, maana alikimbilia pahali panastahili. So siku hizi za mwisho hata kukuwa na kugumu, discover a godly priest, sit under him, respect him, na wakati kutakuwa na ugumu atakusaidia, atatuma Mungu akusaidie. Tusimame. Leo ni siku ya Ijumaa, tunamaliza mikutano hii. Tutakutana siku ya Jumatatu, na wale pengine watakuwa, tutakutana Jumapili, on Sunday. We have two services. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetufundisha kuhusu wewe ni Mungu ambaye unatusaidia. Na kwa hivyo kwa ujasiri mwingi tunasema wewe ni Mungu msaada wetu. Ninabariki wapendwa hawa wanapoenda katika shughuli zao za kila siku, Bwana uwatende mema. Kesho Jumamosi uwalinde, Jumapili uwalinde vile vile wakienda kanisani. Bwana ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Can we say a big amen? Amen.